Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Sasha alikuwa katikati ya jiji akiwa na msafara wake, akiwa ndani ya gari la farasi na mwanae. Wakati huo kijana Roni ambaye alikuwa mfalme kwa wakati huo alikuwa amesafiri nchi za mbali katika masuala ya kibiashara. Lakini katika kikosi hicho pia alionekana mtu ambaye ni kama alikuwa ananyemelea hivi akiwa na nyundo, ambaye huyo hakuwa mwingine bali tukaambiwa kwamba alikuwa ni Taso. Nini kiliendelea? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu hapa ya 6. Taso alikuwa anataka kufanya nini? Mtunzi ni Bwana Elia Ngweje, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Na unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini bila kusahau kwamba unaipata kwa uzuri kabisa ndani ya SMX App mwanzo mpaka mwisho kabisa. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, huko utapata simulizi mwanzo mpaka mwisho, yani bila kuwa na vipande vipande. Maona bana. Zaidi sana unaweza kutucheck WhatsApp kama unatumia iPhone kupitia 0677 062 012 kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi pia. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 6 msimu wa pili, Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Aishi milele mfalme wetu Roni, aishi milele mwana mfalme wetu na mfalme wa baadaye ajaye Atlas. Watu walipiga kelele na mayowe wakati Malkia Sasha akiwa ndani ya gari la farasi akipita sokoni alipokuwa akielekea kwenye nyumba ya ibada, yani hekalu, kwenda kufanya ibada akiwa na mtoto wake mchanga amembeba mikononi huku akiwapungia mikono watu nje huko. Msafara wake ulikuwa umezungukwa na askari wapatao 10 waliokuwa juu ya farasi wakiwa wanaimarisha ulinzi. Katikati ya umati wa watu waliosimama pande mbili za barabara kutazama msafara huo wa Malkia Sasha, alikuwemo kijana mmoja aliyekuwa amefunika uso wake kwa nguo ndefu nyeusi ambayo alikuwa ameivaa. Naye alikuwa anatazama msafara huo ingawa hakuwa mshangiliaji, alikuwa kimya tu akitazama kinachoendelea. We vipi, mbona unanikanyaga hunioni au? Mama mmoja alimlalamikia kijana huyo baada ya kukanyagwa kwa makusudi kabisa na mabuti makubwa ya kijana huyo. Unaweka mito na kukanyaga? Eti we mama, hebu mtazame jirani yako. Kijana huyo alimwambia mama huyo ambaye aligeuka na kutizama nyuma yake, na kulikuwa kuna jamaa mmoja bonge akiwa anarukaruka tu bila hata utaratibu akiwa anamshangilia Malkia Sasha. Hakuna ambaye hakupenda utawala wa Mfalme Roni na Sasha mkewe. Ulikuwa ni utawala mzuri sana na wa haki sana. Amani ilitawala ndani ya nchi ya Bondo ya kutosha sana, kukiwa hakuna vita katika mwaka mzima wa utawala kijana mdogo Roni. Wewe ndiye ambaye umenikanyaga sio? Mama huyo alimkwida bonge nguo yake. We mama, unataka mazoea na mimi sio? Bonge naye alijibu kwa jeuri kweli kweli. Wakati huo kijana ambaye alikuwa ameanzisha ugomvi huo alisogea kando kando, wakati watu wakigeuka kutizama ugomvi huo, yeye akaendelea kujipenyeza afike karibu kabisa na msafara wa Malkia Sasha. Nitakuwa wewe mwanaume. Unafikiri mimi naogopa mwanaume? Wewe unanikanyaga halafu unaleta jeuri yako hapa. Mwanamke hawezi kunitisha hata kidogo yani. Jamaa alijibu na kujikuta akichezea ngumi nzito ya kidevu kutoka kwa mwanaume huyo hadi akajing'ata ulimi na kutema damu. Bonge huyo hakukubali kabisa kupigwa na mwanamke huyo. Ikiwa ni jambo la aibu sana kwake kupigwa na mwanamke. Akamkamata mama huyo akitaka kumtandika, lakini mwanaume huyo ngangari kweli kweli akamkwatua jamaa mguu na kumwangusha chini na kuanza kumtandika. Watu wote wakawa wameacha kutazama msafara wa Malkia Sasha, wakawa wanatazama ugomvi. Kuna nini tena pale? Malkia Sasha alimuuliza msaidizi wake aitwaye Vera, mwanadada. Sijui mtukufu Malkia, ila inaonekana kama kuna ugomvi hivi. Vera akamjibu. Mwambie dereva asimamishe gari. Lakini mtukufu Malkia, sio salama sana kusimamisha msafara kwenye umati kama huu wa watu. Hao ni wananchi wangu. Tatizo lao ni sana tatizo langu pia. Sa mtukufu Malkia. Vera alitii na kuchungulia kwenye dirisha la gari hilo lililokuwa linaongozwa na askari waliokuwa juu ya farasi lenye magurudumu matairi makubwa kwelikweli manne. Mawili kila upande, na kilikuwa kimepambwa vizuri kabisa likiwa limenakshiwa na dhahabu kila kona yani. Usafiri wa wakati huo ilikuwa ni farasi kwa wananchi wa kipato cha kati na magari ya farasi kwa matajiri na watu wenye vyeo vya juu kabisa ndani ya nchi hiyo. Na magari ya farasi pia yalitumika kama magari ya biashara kubeba abiria mmoja mmoja kama taksi au jumla jumla kama daladala na hata kubeba mizigo.
Msafara wa Malkia Sasha ulisimama na mlinzi mkuu wa malkia huyo alisogea dirishani kwa malkia. Mtukufu Malkia, kuna tatizo gani? Kwa nini umetusimamisha hapa? Alimuuliza. Naweza kuendelea na safari wakati naona kabisa kwamba wananchi wangu kuna tatizo? Nitakuwa mtawala wa namna gani mimi? Sawa, tuachie, sisi tutawatuliza. Mliko wapi msiwatulize mpaka mimi nisimamishe msafara wangu? Malkia Sasha alijibu akiwa anafungua mlango wa gari hilo, lakini mtoto akamkabidhi msaidizi wake Vera, akampakata mikononi na yeye akatoka taratibu, huku askari wakizunguka. Kwa bahati mbaya sasa askari wote waliokuwa mpaka upande wa pili ikabidi wahamie kuja huku alipo Malkia kuimarisha ulinzi. Wakabaki wale askari madereva wa gari hilo waliokuwa wako juu ya farasi waliokuwa wakivuta gari hilo mithili ya mkokoteni. Malkia Sasha aliwakaribia watu akiwa amelishika gauni lake refu sana na zuri kweli kweli la kimalkia, akiwa na taji yake ya dhahabu kichwani, huku askari 10 makomando wakiwa wanazunguka tu na silaha mikononi, yani upanga mzito na mkuki wa chuma, ili tu mtu yoyote asijaribu kumkaribia Malkia au kumgusa. Jamani, mtukufu Malkia! Mtu mmoja aliwapigia makelele watu waliokuwa wanatazama ugomvi, wakageuka na kumwona Malkia wakashtuka sana na kusimamisha purukushani, ikiwemo yule mama na yule jamaa bonge waliokuwa wanapigana. Watu wote wakainamisha vichwa vyao chini wakitetemeka kweli kweli. Walikuwa wanamtemekea Malkia ambaye alisimama mbele yao. Kuna nini kinaendelea hapa? Malkia sasa aliuliza. Mtukufu Malkia, kuna watu wanapigana, mwanamke na mwanaume, ndio tulikuwa tunawaamulia tu ugomvi hapa. Mzee mmoja aliongea, na wakati huo huo askari wawili wakamfuata yule mama na yule mwanaume bonge na kuwaleta mbele yake. Watu hao wawili walipiga magoti wakiwa wanatetemeka sana. Nisamee mtukufu Malkia, ni kwamba huyu baba alinikanyaga halafu akawa analeta ujeuri. Hapana mtukufu Malkia, mimi wala sikumkanyaga, na shangaa tu eti ananipiga ngumi huyu mama. Nisamee mtukufu Malkia. Wote waliomba msamaha huku wakiwa wanajitetea wakiogopa adhabu kali kutoka kwa mtawala huyo mkuu wa nchi ambaye walionana naye uso kwa uso kwa mara ya kwanza kabisa, tena karibu karibu namna ile. Malkia Sasha akabaki tu kimya kwa sekunde kadhaa akiwatizama huku akitafakari jambo. Tuwafanyeje hawa mtukufu Malkia? Mlinzi wake mkuu, askari wa kike, afisa wa cheo cha juu kabisa kwenye jeshi la nchi hiyo aitwaye Kamanda Lisa alimuuliza. Waache tu waende, ila msirudie tena mambo ya ugomvi ugomvi, sio mazuri sawa eh? Safari nyingine nitawafunga gerezani. Sawa mtukufu Malkia, asante sana. Mungu akupe maisha marefu mtukufu Malkia. Asante kwa msamaha wako. Waliongea huku wakiwa wanatamani kulia, watu wote wakawa wanawatizama tu. Haya, inukeni na poteeni mbele ya uso wa mtukufu Malkia. Kamanda Lisa aliwaamuru watu hao wawili wakasimama na kuondoka mbio mbio wakipita katikati ya umati wa watu. Jamani, na wasalimu sana, ninawapenda sana na mume wangu mfalme anawapenda pia. Tunakupenda pia mtukufu Malkia, wewe na mtukufu mfalme muishi milele. Watu walimuitikia na kumpungia mikono, wengine wakinyoosha mikono kutaka kumshika ili waweke historia ya kuwahi kumshika Malkia. Akawashika baadhi mikono yao, lakini askari walinzi wake wakawa wanamzuia watu kwamba wasimshike. Upande mwingine, ndani ya gari la Malkia, mwanadada Vela alikuwa amembeba mwana mfalme Atlas mkononi akiwa anambembeleza mtoto huyo mchanga aliyekuwa analia. Alimbembeleza akiwa anamwimbia nyimbo tofauti tofauti, na ndipo aliposikia dirisha la mlango wa gari hilo upande alipokuwepo likigongwa. Akafungua pazia la rangi ya samawati na kutazama nje akijua kwamba ni askari ndo alikuwa. Alipokutana na mtu aliyekuwa amejifunika uso wake akimuoneshea ishara kwa mkono kuwa anamhitaji mtoto. Wewe ni nani? Vela alimuuliza, lakini mtu huyo hakujibu kitu. Alinyanyua tu nyundo yake kubwa na kuivunja dirisha la gari hilo na kuingiza mkono akamnyang'anya Vera mtoto huyo. Vela alitaka kupiga mayowe ya kuomba, lakini alizimishwa kwa ngumi nzito ya uso. Akatulia tuli na mtoto mchanga mwana mfalme Atlas akachukuliwa na mwanaume huyo. Bado Malkia Sasha yupo na wananchi akizungumza tu nao ambao wanamuaga kwa shangwe kweli kweli, naye anawapungia mkono. Akarejea kwenye gari lake la farasi akiwa na walinzi wake wapatao 10 hivi wamemzunguka kila upande kuhakikisha usalama wake. Na anapogeuka tu mlinzi wake mkuu wa kike Lisa anahisi kitu, anatoa upanga wake kabla hata hawajafika kwenye gari, na askari wengine nao wakafanya hivyo hivyo pia. Vipi, kuna nini? Malkia aliuliza. Nahisi kuna kitu hakipo sawa. Kamanda Lisa anajibu na anatangulia kwenye gari la Malkia na kukuta dirisha la upande wa pili likiwa limevunjwa na mwanadada Vela, msaidizi wa Malkia ni mjakazi wake mkuu au yaya, alikuwa amelala usingizi wa pono, yani kazilai kwenye kiti chake mwenyewe. Malkia akaona kumetokea nini?
Akaingia haraka haraka ndani ya gari lake na wananchi wao wakagundua kuwa kwenye gari la Malkia kuna tatizo, wakaanza kuzongazonga ili kuhakikisha kwamba usalama wa mwanadada huyo mke wa mfalme. Embu waambie madereva waondoe gari haraka sana mara hapa. Risa alitoa amri baada ya kuona wananchi wakiwa wanazongazonga gari na usalama wa Malkia Sasha unakuwa mashakani. Askari mmoja akatoa amri, lakini wala haikujaliwa na madereva hao wawili waliokuwa wamekaa juu ya farasi kila mmoja, na ndipo alipowafuata madereva wawili waliokuwa wamelalia shingo za farasi. Askari hao akashtuka kumwona dereva mmoja akianguka kutoka juu ya farasi kama mzigo mpaka chini pu. Kumbe hawakuwa wazima, madereva wote wawili wa gari la Malkia walikufa. Yaani yule askari akarudi kwenye gari la Malkia na kutoa taarifa. Wote wawili wamekufa kamanda. Wamekufa? Kamanda Lisa alishtuka na kutoka haraka haraka, huku askari wengine wakiwa wanawazuia wananchi wasilisogelee na kuligusa gari la Malkia. Wananchi hao waliliongoza gari wakiwa na hasira sana, na watu waliofanya tukio hilo la uvamizi kwenye msafara wa Malkia wakianza kukagua na wao kwa wao wenyewe. Lisa alienda mpaka pale mbele kwa wale madereva akawakagua kagua kujua kwamba wamekufa kufaje. Akagundua visindano vidogo vilivyokuwa vimenasa kwenye shingo zao, akatikisa kichwa chake. Zilikuwa ni sindano za sumu ambazo hupulizwa kwa mdomo tu, na ndipo kilio kiliposikika kwenye gari ya Malkia Sasha. Kamanda Lisa akatoa amri kwa askari wengine wawili waendeshe farasi wa gari la Malkia na wengine wawili wabebe miili ya askari wenzao wawili marehemu, na msafara akaamuru kwamba uondoke eneo hilo, wananchi wasije wakagundua kinachoendelea zaidi. Mtoto wangu Atlas, mtoto wangu, ni nani kamchukua mtoto wangu? Malkia alilia huku akiwa anajaribu kumwamsha msaidizi wake Vela kwa kumtikisa tikisa. Usijali mtukufu Malkia, mtoto wako tutamtafuta na tutampata mtoto, usijali. Kamanda Lisa ambaye alikuwa ndani ya gari la Malkia safari alimbembeleza Malkia ambaye machozi tu yalikuwa yakimbubujika. Ni kweli askari walinzi wa Malkia Sasha walishindwa kufanya chochote kuhusu mtoto mwana mfalme ambaye alikuwa ametekwa, kwa sababu kwanza kuhofia usalama wa Malkia na pili hawakutaka wananchi wa kawaida wajue kama kuna kitu kibaya kimetokea kwa mwana mfalme huyo. Safari ikaanza kurejea ndani ya kasri na sio kwenye nyumba ya ibada, yani kwenye hekalu tena kama awali. Upande mwingine, kijana mwana mfalme wa zamani Taso yupo juu ya farasi akiwa amembeba mtoto mchanga akiingia kwenye msitu ndani ya nchi ya Bondo akiwa na mtoto huyo mchanga aliyekuwa akiangua kilio kikali kweli kweli. Pole sana mwana mfalme. Upo na baba hapa, usijali, upo salama kabisa, na au hujui kama mimi ni baba yako pia? Taso alicheka akiwa anarukaruka juu ya farasi wake ambaye alikuwa anachanja mbuga mpaka mbele ya nyumba moja kuukuu ndani ya pori hilo dogo pembeni mwa mto mkubwa uliopo mita chache kutoka kwenye nyumba hiyo. Mto ulikuwa unatiririsha maji yake kwenda baharini na ukitegemewa sana na wananchi, 90% ya wananchi wa Bondo, na kwa ajili ya matumizi tu mbalimbali ikiwemo kunywa, kupikia na shughuli nyingine za kimaendeleo kama uvuvi na kadhalika. Taso alipofika mbele ya nyumba hiyo akashuka juu ya farasi wake na mwanadada mmoja akatoka ndani ya nyumba hiyo kukuu kwa ajili ya kumpokea. Mbona umechelewa sana kurudi kaka? Mwanadada huyo aliuliza. Nilikuwa na kazi maalum Zoya. Hehe, huyo mtu mchanga naye Elia yuko wapi tena? Ka, ndo huyu mikononi mwako ni wa nani tena? Zoya alimuuliza. Mwana mfalme huyo, mtoto njuri njuri. Taso aliongea kwa kimshikashika tu kichwa chake na mashavuni. Taso, hebu tuingie ndani kwanza. Alimjibu dada yake huyo na wakaingia moja kwa moja mpaka ndani, huku Zoya akiwa anamshangaa tu kaka yake huyo. Kuna tatizo gani tena? Mwanamama aliyekuwa amelala kitandani aliwauliza watoto wake hao wawili. Hakuna kitu mama, wewe pumzika tu. Zoya alimjibu mama yake huyo ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa muda mrefu sana, akiwa analala tu kitandani bila kuamka kwa miezi zaidi ya miwili sasa. Hakuna kitu. Wakati nasikia sauti ya mtoto mchanga akiwa analia, ni nani huyo mtoto Taso? Mwanamama Zeina aliuliza, malkia wa zamani wa nchi ya Bondo. Pumzika tu mama kwanza, nitakueleza baadaye. Ni mtoto wa mfalme Shh, nyamaza Zoya. Wewe huwezi kabisa kukaa kimya bila kuropoka ropoka. Taso alimziba mdomo mdogo wake kwa mkono akiwa anamzuia asizungumze chochote kile mbele ya mamake huyo. Nimesikia tayari. Umempataje huyo mwana mfalme? Hebu nisogezee hapa nimuone vizuri. Mama yao aliongea na Taso hakuwa na namna tena zaidi ya kumsogeza mtoto huyo mchanga mbele ya mama yake amtazame. Huyu hapa mama. Oh, kazuri sana. Umepanga kumfanya nini huyo mtoto?
Wewe subiri tu mama, tutaona. Taso alimjibu mamake huyo ambaye alibaki akitikisa tu kichwa. Wakati huo Zoya alitoka nje na kukaa kwenye gogo ambalo alinamisha uso wake tu akiwa kwenye dimbwi kubwa kwelikweli la mawazo. Yote yalikuwa ni kutokana na kumuona kichanga huyo mtoto wa Roni na Sasha, akijihisi kuchukia na maumivu mengi moyoni kwa sababu alimpenda sana Roni, na hata sasa baada ya kumuona mtoto huyo wa Roni akahisi kukosa amani kabisa. Wakati kaka yake akaja na kukaa kando kando yake, alimkuta mdogo wake huyo wa kike akiwa amekaa mwenyewe kabisa amejinamia. Alimgusa begani. Zoya akashtuka sana. Taso, ndo nini bwana kushtuana shtuana tu hapa? Nimekushtua au umeshtuka tu mwenyewe? Maana inaonekana kabisa upo mbali sana kimawazo. Una tatizo gani Zoya? Sina tatizo, mimi nipo sawa tu. Hebu niambie tu mimi kakako. Umemkumbuka Roni au eh? Hebu kwenda huko. Mtoto yuko wapi? Amelala tayari. Akiamka mpe maziwa mtoto wa mke mwenzako eh? Naomba niache Taso. Usitaki kuniudhi kabisa sasa hivi. Sawa, ngoja nikuache. Ila naamini kwamba utakuwa upande wangu kunisaidia nirudishe kiti changu cha ufalme mambo yatakapokuwa yamechanganya Zoya, au sio? Taso alimwambia mdogo wake huyo akimbusu kwenye paji la uso, akainuka na kumwacha chini pale akiwa amekaa. Ye Taso akabeba upinde na mishale yake tayari kuanza safari kuelekea porini kuwinda mnyama kwa ajili ya kitoweo. Zoya baada ya kaka huyo kuinuka na kuondoka, akainuka na yeye akaingia ndani moja kwa moja mpaka mahali alipolazwa mtoto huyo mchanga, mwanamfalme Atlas. Akabaki anakitizama tu kichanga hicho kilichokuwa kipo usingizini huku akiwa amekishika mikono. Roni, bado sijakusahau. Pamoja na mambo yote yaliyotokea, wewe utakuwa ndo wangu tu na sio wa Sasha tena. Utakuwa ni wangu, utakuwa ni wangu Roni. Zoya aliongea mwenyewe kimoyomoyo kwa kitabasamu na kuinama akikibusu kichanga hicho kwenye paji la uso wake na kufunika vizuri kabisa kisipigwe na baridi. Ndani ya kasri la kifalme, mfalme kijana Roni alikuwa chumbani kwake. Aliyekuwa mwangalizi wa jumba hilo enzi za mfalme Mobu, mzee Ponja, ambaye alikuwa ni mgonjwa amelala kitandani. Mtukufu mfalme, mzee Ponja aliongea kwa sauti ya chini sana. Naam mzee wangu, nina furaha sana na amani juu yako kwa ajili ya utawala wako. Asante sana mzee, bado nakuhitaji. Mwanzoni hayati mtukufu mfalme Mobu alipokuchagua kuwa wewe kuwa mrithi wake, nilipata shida kidogo kukubaliana naye kwa sababu tu eti ya damu, yaani uhusiano wako na mtukufu mfalme. Lakini sasa ndio naelewa kuwa jicho la mfalme halikuwa la kawaida, ni miungu kabisa ambaye ilizungumza naye. Asante sana mzee. Sasa naweza na mimi nikapumzika kwa amani, nikimfuata hayati mtukufu mfalme, nikiacha nchi yangu kwenye mikono salama kabisa. Unazungumzia nini we? Bado upo na una nguvu kabisa na ndiye mshauri wangu ambaye ninayekutegemea. Huwezi kabisa kuongoza na huwezi kabisa kuondoka na kuniacha namna hiyo. Hizo dawa alizokupa tabibu zitakupa nguvu na kukuinua kitandani, maana bado nakuhitaji kabisa, nahitaji hekima yako. Na sio mimi tu bali nchi nzima ya Bondo nakuhitaji. Mfalme Roni aliongea akiushika mkono wa mzee huyo Ponja ambaye alitabasamu tu na kumwangalia kijana huyo. Mtukufu mfalme. Wakati huo askari mlinzi mkuu wa mfalme Roni aitwaye Jenerali Demos alibisha hodi. Ingia tu. Mfalme alimjibu akaingia ndani na kuinamisha kichwa chake mbele ya mfalme. Kuna tatizo mtukufu mfalme. Tatizo gani tena? Mtoto wako mwana mfalme Atlas amepotea, ameibiwa. Amepotea? Mfalme Roni alishtushwa sana na habari hizo. Ya, ameibiwa. Mzee Ponja naye alishtushwa na habari hizo, akataka kuinuka kukaa kitako pale kitandani, na ndipo alipojishika kifuani kutokana na mshtuko huo, akajinyosha kitandani, akageuza shingo yake taratibu kabisa na kuelekea ukutani, akatulia tuli. Mzee Ponja, amka. Mfalme Roni alimtikisa mzee huyo akimwagiza yule mlinzi akamuita tabibu mkuu haraka sana. Askari akaenda na kurudi na tabibu mkuu wa mfalme ambaye alifika na kuanza kumkagua kagua mzee Ponja, kisha akamgeukia mfalme na kutikisa kichwa chake. Hatupo naye tena, alimwambia mfalme, akaisha pumzi ndefu na kusikitika huku machozi yakiwa yanamlengalenga machoni. Askari na wasaidizi wa tabibu wakaingia kwa ajili ya kuchukua mwili wa mzee huyo, mshauri mkuu wa mfalme Roni aliyebaki ndani ya kasri, ambaye ameugua kwa muda mrefu tangu mfalme Mobu afariki, maisha yake yote akiyamalizia kitandani. Mwili wa mzee Ponja ulipotolewa ndani ya chumba chake, mfalme Roni alifuata nyuma nyuma kwa masikitiko makubwa sana, huku akisahau kabisa habari za kupotelewa au kuibiwa kwa mtoto wake mwana mfalme Atlas alizokuwa ameletewa na askari muda si mrefu kutokana tu na uzito wa msiba wa mzee Ponja aliyekuwa anamtegemea sana kwenye ushauri. Mzee huyo akihudumu kwa muda mrefu ndani ya kasri la mfalme. Mume wangu. Mara akamsikia mkewe Sasha akiwa anamjia mbio mbio huku akiwa anaangua kilio tu na kumkumbatia. Mfalme Roni naye akaanza kulia wakati akiwa amekumbatiana na mkewe huyo, wajakazi wote wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini kwa huzuni kubwa kweli kweli. Tumempoteza mzee Ponja mke wangu, hatunaye tena. Mfalme Roni alilia akijua hicho pia ndicho kinachomliza mkewe, lakini kumbe mkewe alikuwa hana habari zozote kuhusu kufariki kwa mzee Ponja. Mzee Ponja amefanyaje? Alishtuka kimwachia mumewe. Amefariki, kwani wewe unalia nini? Jamani, amefariki mzee saa ngapi? Mimi nataka nimuone sasa hivi. Unanidanganya mume wangu, unanidanganya. Malkia alipiga kelele akiwa anawafuata askari ambao aliwaona wakiwa wamebeba kitanda cha machela na kumwacha mumewe mfalme aliyekuwa amesimama baki ameduaa tu. Mtukufu mfalme. Mfalme alisikia sauti ya kike ikiwa inamuita nyuma yake. Alipogeuka alimkuta mwanadada mrembo Risa, mlinzi mkuu wa mkewe, mwanadada aliyefudhu katika mafunzo ya kijeshi aina zote na matumizi ya silaha. Naam, mfalme alimjibu mwanadada huyo akipiga magoti mbele yake na kuchoma upanga wake akimnyoshia mfalme akimpa upande ule wa mpini huku kwa makali akiwa amejielekezea yeye mwenyewe. Ni uwe mtukufu mfalme. Nikuue kwa nini? Nimeshindwa kuwajibika kwa ajili ya Malkia na mwana mfalme Atlas. Risa aliongea na ndipo kumbukumbu zilipomrejea mfalme Roni kuhusiana na taarifa za kupotea kwa mtoto wake alizokuwa ameletewa na yule askari. Mtoto wangu amepotea, ilikuwaje kwaje? Nadhani kuna mtu ambaye alipanga tukio hilo kwa muda mrefu. Kwa jinsi ambavyo ilivyotokea lazima ni mkakati uliokuwa umeandaliwa kabisa. Kamanda Lisa akaanza kumuelezea mfalme namna tukio lilivyokuwa limetokea mwanzo mpaka mwisho. Mfalme alijikuna kichwa chake akitafakari huku akiwa ana wasiwasi mkubwa juu ya maisha ya mtoto wake huyo wa kwanza na wa pekee kabisa, maana mkewe Sasha wakati anajifungua alijifungua kwa tabu sana, na ili kuokoa uhai wake ambao ulikuwa hatarini ilibidi aondolewe kizazi kabisa, kwa sababu akija kushika mimba tena atafariki kutokana na tatizo kubwa alilokuwa nalo. Ni nani ambaye amefanya jambo hilo na ana lengo gani hasa na mtoto wangu? Mfalme aliuliza huku mkewe Malkia Sasha akirudi huku akiwa ameshikiliwa na wajakazi wake mikono, maana alihisi kuishiwa nguvu, kwanza kutokana na mtoto wake wa pekee kabisa kuibiwa, na pili kutokana na kifo cha mzee Ponja, msaidizi mkuu wa babu na baba yake. Mume wangu, ui, alilia. Mfalme Roni alimpokea na kumkumbatia. Mtoto atapatikana tu, usijali. Mtukufu mfalme na mtukufu Malkia, vikosi vimeshaingia tayari kila kona ya nchi kwa ajili ya kumtafuta mtoto, na naweka kwamba kabla giza lijaingia siku ya leo lazima tu atakuwa ameshapatikana. Risa aliongea akiwa bado ameinamisha uso wake huku akiwa amepiga magoti pale chini. Niandalie gari langu, nataka kwenda kumtafuta mwanangu mimi mwenyewe. Haina haja mtukufu mfalme, lazima tu atapatikana, wewe tulia tu ndani ya kasri. Risa alimsihi mfalme Roni ambaye alimgeukia mwanadada huyo na kumtazama tu kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza neno lolote lile. Ni mtoto wangu, lazima niende. Niandalieni gari. Sawa mtukufu mfalme. Mwanadada huyo aliinuka na kwenda kufanya kama alivyoagizwa. Wakati huo mfalme Roni alitoka taratibu kabisa ndani ya sebule ya kifalme na kwenda kujiunga na kikosi cha askari kwa ajili ya msako wa kumsaka mtu aliyemwiba mtoto wake wa pekee, mwanamfalme Atlas. Upande mwingine, ndani ya msitu wanaoishi kijana Taso, mwana mfalme wa zamani mafichoni, Zoya alikuwa anaingia ndani kumwona mtoto mchanga mwana mfalme Atlas akiwa ananyosha tu akiwa anataka kuamka pale alipokuwa amelazwa. Akamsogelea mtoto huyo na kumtizama kwa umakini sana akiwa na uchungu mkubwa sana moyoni mwake. Sasha, umeiba vitu vyote vyangu. Umemwiba Roni wangu na ufalme umechukua na ukawa malkia sasa. Na umempa Roni wangu mtoto mzuri namna hii, sasa nawezaje kukubaliana na jambo kama hili? Aliongea mwanadada huyo akiwa anatazama pembeni, akaona kwamba kuna upanga wa kaka yake Taso ameuacha ukutani, mamake Zeina akiwa amelala usingizi. Zoya aliufuata upanga huo na kumsogelea mtoto Atlas, kisha akaunyosha upanga huo juu, lengo likiwa ni kumchoma tu ampasue katikati kichanga hicho kisichokuwa na hatia, kwa sababu tu ya hasira, uchungu na wivu alionao juu ya Roni pamoja na Sasha. Wakati akiushusha upanga huo amtoboe mtoto huyo, mara akawaiwa na upanga huo ukadakwa na mikono ya mwanaume. Kutazama alikuwa ni kaka yake Taso aliyekuwa ameingia haraka haraka akiwa na hema, akionekanika kwamba alikuwa anakimbia tokea huko alipokuwa. Unataka kufanya nini Zoya? Nimuue huyu mtoto, nilipie machungu yangu mimi.
Hebu acha upumbavu. Huyu ndiye atakayeturudisha ndani ya kasri na mpango wangu wa kukirudisha kiti cha kifalme utafanikiwa. Humu wanaishi kina nani? Hebu tokeni nje, kuna msako wa nchi nzima unafanyika. Mara wakati wa kizozano akasikia sauti ya amri kutokea nje. Akina nani hao? Zoya alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Taso akachungulia dirishani. Ni askari. Tunafanya sasa kaka? Wakigundua je? Zoya aliuliza akiwa amejawa na wasiwasi mara baada ya kusikia kuna askari nje ambao ndio waliokuwa wanaogongea mlango. Usijali, mimi nipo Zoya, hakuna kitakachoharibika. Taso alimtoa wasiwasi ndugu ya huyo akiwa ananong'ona chini chini wasije wakashikwa. Hey, umo ndani, mbona mfungue mlango? Au ndio wezi wenyewe wa mtoto? Zoya, kamfiche mtoto chumbani haraka sana, alafu kaa kitandani kwa mama pale pale, mimi nataka kufanya jambo hapa. Sawa kaka. Zoya alijibu na kufanya kama alivyokuwa ameambiwa na kaka yake, akambeba mtoto mwana mfalme Atlas na kumpeleka chumbani kumficha. Kisha Taso akafungua mlango taratibu na kukutana na sura za askari watano wenye silaha na waliojawa na nyuso za hasira kweli kweli. Karibuni. Jana tunagonga muda wote huo na wewe upo tu ndani umenyamaza tu, au sio? Askari mmoja akilimkunja kwa hasira kweli kweli. Taso alikuwa ameinamisha uso wake chini wasije wakamtambua kwamba yeye alikuwa ni mwana mfalme wa zamani. Hapana, mamangu ni mgonjwa na tulikuwa tunamshughulikia na kumweka sawa ndipo tuwafungulie mlango. Hebu acha uongo. Kwanza kwa nini mmejificha huko msituni? Askari huyo aliyekuwa amemkunja alimuuliza na mwenzake mmoja akaingia ndani kufanya ukaguzi. Sisi ni maskini sana tu, hatuna makazi, ni nyumba tulikuwa tunaishi tumefukuzwa kwa sababu ya kushindwa kulipa pesa ya kodi. Ndio maana tukajitafutia tu eneo la huku polini tukajenga tu kibanda cha kujihifadhi tu na kumhifadhi mama yetu mgonjwa. Taso alijibu uso ukiwa uko chini. Wakati huo yule askari aliyekuwa ameingia ndani akiwa anakagua karudi mlangoni alipokuwa Taso amesimama akiwa anahojiwa na yule askari mwingine. Ni kweli kuna mgonjwa, mwanamama amepumzika, alimwambia mwenzake huyo aliyekuwa hata haamini. Okay sawa, pole sana kijana. Asanteni sana. Sawa, twendeni. Twendeni tukatazame kwingine. Askari huyo aliwaambia wenzake wakaondoka taratibu. Karibuni sana eh. Taso aliwaaga akiwapungia mkono, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, wakati huo mtoto mchanga Atlas alianza kulia kwa sauti. Askari hao waligeuka na kutazama wakiwa wameshapiga hatua kadhaa tu na wala hawajafika mbali. Tunasikia sauti ya mtoto mchanga ndani kwako na nilipoingia mbona sikumuona? Askari mmoja alijibu, na wakati Taso akiwa akiwaza cha kujibu kwa sekunde kadhaa. Nyamaza mwanangu, nyamaza nikupe nyonyo eh. Zoya alisikia akimbembeleza mtoto ndani kwa sauti, akifanya hivyo kwa makusudi kabisa ili askari hao wasije wakawaza kugeuza kurudi kumkagua. Ni mwanangu wa kiume, anaitwa Sose. Taso alizuga. Vizuri. Walimuitikia na kuondoka huku wakiendelea na safari yao, kisha Taso akaingia ndani akashusha pumzi ndefu kweli kweli. Wameshaondoka? Zoya alimuuliza. Ndio. Aise leo tungekamatika hapa na huyu mtoto. Yaani, nashukuru sana umesaidia, maana sikujua hata ingekuwaje kama wagundua kwamba mimi naye huyu mtoto. Sasa umepanga kufanya nini baada ya hapa? Subiria tuna uone mdogo wangu. Yaani lazima turudi ndani ya kasri, ndani ya nyumba ya baba, na lazima nirudishe kiti changu cha enzi, ukizingatia kwamba Josu na familia yake ambayo ndio walikuwa wasumbufu hapo tena. Umemsahau Sasha eh? Hana madhara yule. Aliyekuwa na madhara alikuwa ni Josu na mama yake tu. Taso alimwambia ndugu yake huyo ambaye alitikisa tu kichwa kukubaliana na maelezo ya kaka yake. Upande mwingine, mpaka giza linaingia jioni, Mfalme Roni bado alikuwa hajarudi ndani ya kasri. Alikuwa mjini na Malkia Sasha alibaki hana amani akizunguka zunguka tu na kutembea tembea ndani ya kasri. Mtoto wangu, nani atakuwa amemchukua jamani na amempeleka wapi? Alijiuliza mwenyewe akihisi kuchanganyikiwa kabisa, na kile ambacho kinamchanganya zaidi ilikuwa ni mpaka giza linaingia mumewe Roni alikuwa hajarejea ndani ya kasri na kikosi alichoongozana nacho kwenda kumtafuta mtoto wake huyo wa pekee kabisa wa kiume mpaka saa 6 za usiku. Mke wangu, alisikia kitu wakati usingizi ukiwa unataka kumchukua akiwa amekaa kwenye kochi kubwa sebuleni. Sasha alishtuka na kusimama akamwona mume wake akiwa anakuja. Vipi, mmefanikiwa kumpata mtoto mume wangu? Hapana, hatujafanikiwa mke wangu. Ila alfajiri mapema tarudi tena kwenda kumtafuta. Nitahakikisha kwamba nampata mtoto wangu akiwa yuko hai. Na yote aliyehusika na tukio hili atakapopatikana tu atakatwa shingo mbele ya watu wote na damu yake nitawapa mbwa ilambe. Mtoto wangu, mume wangu, mtoto wangu Atlasi. Sasha alilia. Roni akamvuta kifuani mwake akijaribu kumbembeleza. Usijali mke wangu, lazima apatikane tu.
Mfalme alimjibu. Wakati huo mjakazi Vera, msaidizi wa Malkia Sasha, alikuwa amejibanza pembeni akisikia masikitiko makubwa ya wawili hao wapendanao. Na alijihisi kuumia maana mtoto alikuwa ameibwa mikononi mwake. Akausha pumzi ndefu na akili ikamtuma kwamba siku ya kesho aondoke naye kwenda kujaribu kumtafuta mwana mfalme Atlas. Huenda akafanikiwa kumuona, lakini yalikuwa ni mawazo na imani tu aliyokuwa anajipa. Kulikucha mapema asubuhi ndani ya nchi ya Bondo kukiwa na ukimya sana. Asubuhi asubuhi tu wananchi walikusanyika nje ya jumba la kifalme, yani kule Ikulu, wakiwa wanafuatilia kama mtoto wa mfalme huyo wanayempenda sana kama amepatikana, na akapewa taarifa na askari kuwa hawajampata bado. Malkia Sasha na mumewe mfalme Roni wote wawili walikaa tu sebleni, hawakupata usingizi kabisa kutokana na kumfikiria mtoto wa huyo wa pekee kabisa ambaye alipotea kwa kuibiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Alfajiri mapema, hata kabla giza halijaondoka katika uso wa nchi, Malkia Sasha aliinuka taratibu wakitoka nje akionekana kama mwenye safari ya dharura hivi, na hakufuatana na mlinzi wake Kamanda Lisa zaidi tu ya mjakazi wake Vera. Kamanda Lisa, mwanadada hodari kabisa wa vita, alipomwona Malkia Sasha anataka kuondoka bila ulinzi wake, alimkimbilia kwenye farasi aliyempanda akiwa na walinzi wawili tu, askari wa kawaida. Mtukufu Malkia, unaenda wapi saizi? Kuna mtu naenda kuonana naye. Sasa unahitaji ulinzi wa kutosha Malkia? Hapana, kwa safari sikuhitaji kidogo, naenda mimi mwenyewe. Malkia alimjibu. Aliamuru farasi wake aliyempanda aanze safari na askari wakamfungulia geti, akitoka taratibu kabisa ndani ya kasri hilo na kumwacha mlinzi wake mkuu akiwa ameduaa tu huku amejishika mikono kiunoni. Baada ya mwendo wa kilomita nyingi, msafara huo mdogo wa Malkia ulifika mbele ya nyumba moja porini. Sasha alishuka juu ya farasi na kuingia ndani ya nyumba hiyo na kumkuta mama mmoja akiwa amekaa kwenye kiti mapema sana asubuhi akiota moto tu aliyokuwa ameuwasha kwa ndani ya nyumba hiyo kule jikoni. Nimekusikia tangu unavyokuja Sasha, vishindo vya farasi wako nimevisikia tu na harufu yako, lakini mbona unakuja kama mwenye huzuni sana? Na yuko wapi unayefuatana naye kila siku kuja kuniona? Mwanamke huyu alimuuliza. Amepotea, ameibiwa, yani hapa nilipo hata sielewi. Ameibiwa kivipi? Mbona sijakuelewa? Ameibiwa katika mazingira yasiyojulikana. Ilikuwaje kwaje? Hebu nieleze vizuri. Mwanamke huyo aliyempa mgongo Sasha aliuliza. Tulikuwa kwenye msafara wangu ikatokea. Sasha alianza kumhadithia mwanamke huyo tukio zima lilivyotokea. Maskini mjukuu wangu. Mwanamama huyo alitikisa kichwa kwa masikitiko sana. Vipi, umeshamjua mwanamama ni nani? Na kwani hajaishi huku porini? Hebu tuambie, unahisi ni nani huyo mama? Dondosha comment yako hapo chini, lakini unakuwa ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 6 ya simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme, kwa ni msimu wa pili. Tukutane katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea na tutampata vipi mwana mfalme Atlas. Itajulikana ndani ya sehemu ya 7. Tukutane humo. Ukiingia SMX app unaipata mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone tucheki 0677 WhatsApp 062012, utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa.